Mtazamaji, tuko na Muhindi wa Simba, shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Simba. Tunaenda kuzungumza mambo mengi kweli kweli ya kimichezo, tukianza na kurejea kwa Barbara Gonzalez kwenye bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, hapa namzungumzia Mohammed Dewji. Lakini vile vile Magori amekuwa ndo mwenyekiti wa hiyo bodi ambayo Mohammed Dewji ameweza kuitengeneza kwa mujibu wa taratibu ambazo huwa anazipata kwa mujibu wa kanuni zilizoko ndani ya klabu ya Simba. Muhindi wa Simba, mambo vipi mzee wangu?
Poa ndugu yangu, poa.
Mambo yanaenda?
Mambo poa kabisa.
Naona uso wako saizi una bashasha, una tabasamu, unafurahi kweli kweli.
Yaani nimefurahi ndugu yangu. Alafu kwanza nianze mimi katika Simba yangu, kuiombea Simba yangu, nilikuwa nafanya maombi hayo mawili,
Ehe. Mm. Mm. Mm.
maombi mawili kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Katika maombi hayo mawili namshukuru Mwenyezi Mungu amesikia ombi moja. Ombi moja hilo kwamba mimi binafsi na washabiki na wanachama ambao walikuwa naumia na wana uchungu na timu ya Simba, maombi yao imekubalika. Ile kelele tulikuwa tunapiga kwamba Mo avunje bodi zima ya wakurugenzi kwa upande wake, Mwenyezi Mungu tunamshukuru, amelikubali ombi letu. Mo amevunja bodi lote la wakurugenzi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, na pia namshukuru sana Mohamed Mo, mwekezaji wetu, kuvunja hiyo bodi ambayo kila wakati tulikuwa nailalamikia kwamba kuna watu ambao mle walikuwa naangusha klabu ya Simba, walikuwa hawatakii mema Simba, ndio maana tulikuwa nalalamika, na tunamshukuru tena, narudia, mwekezaji wetu Mohamed Mo. Ombi la pili, Mwenyezi Mungu bado hajalikubali, lakini Mungu ni mkubwa, tuna imani kwamba ipo siku litakubalika. Wateuzi ambao wameteuliwa na mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe, mimi mwandishi nimefurahishwa mno na uteuzi huo uliofanyika na mwekezaji wetu.
Mm.
Sasa mimi leo waliochaguliwa nataka nitoe wasifu wao moja baada ya mwingine, nitoe wasifu wao moja baada ya mwingine. Kwanza nianze na mwenyekiti mpya wa bodi Magori. Mheshimiwa Magori, ndugu yangu, nimefurahishwa sana na uteuzi wako huo. Wewe na imani katika moyo wangu kwamba wewe ni mpiganaji, wewe unaifuatilia Simba yako, wewe unahudhuria mechi zote za Simba, wewe unatembelea kambi ya Simba, wewe unajua scouting ambayo ni muhimu sana, na imani katika uongozi wako huo utatuletea wachezaji ambao ni wazuri na wataitetea klabu na nembo ya Simba. Kwa hiyo mimi mwandishi leo katika Magori namuona pia marehemu Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa mtu ambaye kweli hatutamsahau katika maisha yetu alichofanyia Simba yetu. Na katika hiyo nasema kwa Magori leo mimi namuona Hans Poppe, narudia Mheshimiwa Magori, nakuambia hiyo ukweli, na imani hutatuangusha sisi wakereketwa, wanachama na washabiki wa Simba.
Nakuja kwa Barbara Gonzalez, mwanamke shupavu, mwenye maamuzi, mwenye kupigania Simba, ana uchungu na Simba. Mfano wa Barbara Gonzalez nakupa moja, mwandishi. Kuna wakati Simba nitaka kudhaminiwa na GSM, huyu dada yetu, kuna mabango yaliwekwa kwenye mechi yetu ya GSM. Nakumbuka sana alipigania mpaka yale mabango yalitoka, na alisimama kidete na Simba yetu. Hiyo ina tafsiri alichokifanya, anaumia na Simba yake, anaitakia Simba yake mema. Ndio tunataka watu kama hao wakina Barbara, tulikuwa na wahitaji sana. Na kuja kwa mjumbe Swedi Nkwabi, huyu mimi nasema ni kisu. Unajua mwandishi, katika kisu kuna ncha ile ya mbele, ile ncha ya mbele ndio Swedi Nkwabi huyo.
Ya mbele ile. Ah bwana.
Akikuchoma anakuchoma kweli. Ile ncha ile ya kisu, mimi nampa jina yu, wewe ni unakata. Si wanapenda sana ile kata kata, sasa mtakatwa katwa na hiyo kisu ya ncha ya Swedi Nkwabi. Huyu Swedi Nkwabi ni mtu ambaye ana uchungu wa dhati na klabu yake, ni mtu ambaye anaipenda kwa roho moja Simba na kuitetea Simba yake. Mwandishi, huyu Nkwabi baba yake mzazi alikuwa mchezaji wa Simba, kwa hiyo mtoto pia ni Simba damu na ana uchungu na timu. Mimi nilimsifia sana, kuna wakati akajiuzuru kutotaka matatizo, lakini heshima yake imerudi na thamani yake ipo kwenye Simba. Tunamuhitaji sana na tumefurahi kwa uteuzi wake kuwa mjumbe wa bodi. Sasa Nkwabi huyo, ile kisu mimi namuita kisu, ataichoma sasa kwa utopolo. Wamempata mwamba sasa, mwisho wao umefika. Mimi namwongelea mjumbe mwingine Azim Dewji. Azim Dewji katika Simba amefanya mengi sana na ana wasifu wengi nyingi sana katika Simba. Alikuwa mfadhili wa Simba miaka ya 80 90 mpaka 2000, amefanya mengi katika Simba. Azim Dewji alipeleka Simba mpaka fainali kombe la CAF mwaka 93. Kwa hiyo mimi binafsi nakubali sana uteuzi wa Azim Dewji. Hao watu ambao sisi ndio tulikuwa nawataka mwandishi waje wasimamie Simba yetu. Kwa hiyo narudia kwamba mimi namshukuru sana mwekezaji Mo kwa hicho alichokifanya, na pia bado maombi yangu narudia kwamba maombi langu lingine ni kwa mwenyekiti wangu wa wanachama na wajumbe wake, kama ikiwapendeza, bado haijachelewa, wajiuzuru, waachie ngazi.
Muhindi wa Simba umezungumza kwamba Nkwabi amerejea, lakini Barbara Gonzalez amerejea na magoli amerejea, ukisema kwamba wataipata.
Yaani mwandishi, mwisho wa utopolo umefika tayari, mwisho wao tayari.
Sasa Muhindi wa Simba
Tarehe 16, ngoja nimalize. Tarehe 16 wanapata kiama, wanapata hifadhi maneno yangu hayo.
wameandaa nyundo huko, wanataka kugonga kichwa.
Sasa hiyo kichwa kama wanakitaka tutawapa, si wanang'ang'ania kichwa, hiyo kichwa tutawapa hicho wanachotaka wao.
Kichwa gani hicho bwana Muhindi?
Alafu tuone kama wanakikata.
Lakini Ahmed Ally amesema kuleni karanga, mle na nazi, pakeni na mkongo. Sasa kichwa gani hicho?
Ndio maana nasema hicho kichwa anachomaanisha msemaji wetu tutampa, alafu tuone kama kweli anaweza kukikata. Hiyo salamu kwake.
Tarehe 16 hiyo.
Na hiyo katakata alikuwa anasema anapenda sana Kagoma akate kate, sasa itamkuta hiyo katakata, amekuja Nkwabi ndo atakata sasa.
Ya kweli hayo?
Ndio mwandishi nakwambia hayo yatatokea na mtayashuhudia. Sasa hivi sisi tunatamba na Simba yetu, watu tulikuwa na wataka tumewapata.
Ikitokea mmefungwa tarehe 16 Muhindi wa Simba, sura yako tutaweka wapi?
Mimi nikifungwa bado ombi langu moja halijakubaliwa na Mwenyezi Mungu, si unanielewa? Narudi hapo hapo upande wa bodi bana, hamna tatizo.
Ina maana Yanga nyinyi mmewazidi uwezo?
Nasema hivi, tuna uwezo kwa kila idara, tuna uwezo kwa kila idara, na Mungu akipenda na hao tuliowapata wakisimama gangali, wakisimamia timu nzuri, akina Nkwabi, mimi namwamini sana huyu mtu. Huyu mtu ni jembe, kisu. Huyu mimi namuita kisu, ndo atabakata hao utopolo
Muhindi wa Simba unaonekana una imani sana na Nkwabi.
sana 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 sana, kwa sababu namuelewa, naona mwenendo wake alichofanya. Unajua mwandishi, kiongozi mzuri ni ambaye akiona kuna kelele ya washabiki, wanachama au katika uongozi anajipisha. Huyo ndio kiongozi mzuri, sio kiongozi anapigiwa kelele analazimishwa kujiuzuru, lakini bado anang'ang'ania madaraka. Huyu sio kiongozi.